Tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Jerry Silaa, ambaye alikuja kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Baraza la Mawaziri kuhusiana na migogoro ya ardhi, kuhusiana na utatuzi wa migogoro ya ardhi, na hasa hasa migogoro hiyo ni ile ambayo ilikuwa inahusisha vijiji pamoja na maeneo ya hifadhi, maeneo ya hifadhi na vijiji vinavyozunguka hifadhi husika. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Shinyanga tulikuwa na swala la pori tengefu la Mwadui ambayo liko wilaya ya Kishapu, lakini pia tulikuwa na eneo la msitu wa Nindo ambalo lipo halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, lakini pia swala la mpaka wa pori la msitu wa Ushetu Ubagwe pamoja na Igombe River na chanzo cha maji cha Kahama pale Nyihogo. Kwa hiyo masuala yote haya tayari serikali ilifanya maamuzi toka mwezi wa saba wa nane hivi. Kwa hiyo walitupa maelekezo nini tunatakiwa tufanye. Sasa leo Mheshimiwa Waziri amekuja kufuatilia utekelezaji wa yale maelekezo ambayo wameyatoa.
Lakini niwathibitishie kwamba kazi ya ardhi kama alivyosema mkuu wa mkoa inapaswa kuwa baraka, wananchi waishi kwenye maisha yao mazuri, waendeshe shughuli zao za kiuchumi na kijamii, wale wenye haki wapate haki yao kwa gharama yoyote, na wale ambao hawana haki waambiwe kwamba hawana haki. Na wengi wanafahamu, mara nyingi mtu ambaye hana haki anakuwa anafanya jambo akijua kabisa hana haki, ila anatumia nguvu yake labda ya ushawishi au nguvu ya watumishi wachache ambao sio waadilifu, ama kama wanavyosema hapa nguvu ya baraza, kwamba nikienda hapa nikatengeneza makaratasi ya namna hii nikafungua shauri naweza nikapata hukumu. Na anafahamu kwamba sheria yetu ile sura 216 inatoa fursa ya mamlaka hizi zinazotoa utafsiri ya kisheria kuwa na nguvu kwenye maamuzi. Lakini nikuthibitishie mkuu wa mkoa, katika kitu ambacho hakihami, ardhi haihami. Kwa hiyo haki ya mtu yoyote hapa Shinyanga haitopotea. Tutaweza kufanya tarehe 14 mwezi Disemba tutafanya, tutaokosa. Nimekuahidi kwamba nikianza kupanga ratiba sasa ile wizara ziara ya kazi, nitapanga muda wa kutosha, tutasikiliza wananchi, tutaangalia migogoro baina ya wilaya kwa wilaya, migogoro mikubwa, ili nikimaliza ziara kwenye mkoa wowote katika nchi hii ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan imempendeza kunikasimia kumsaidia kwenye sekta ya ardhi, tuache hali ya wananchi ikiwa yenye furaha, wakiwa hawana taharuki, wakiwa wanaona sasa kwamba serikali yao inawajali na wao wanaweza kuendesha shughuli zao za kiuchumi na kijamii kwenye maeneo ambayo wanayajali.
Matumizi bora ya ardhi yakiwepo, jukumu lililopo ni kuisimamia tu. Lakini vile vile ninamshukuru sana mwenyekiti wangu, amesema na wewe ushakuwa diwani. Madiwani wawili mnaongea lugha moja. Umuhimu wa mapato unafahamu, umuhimu wa kuyasimamia haya unafahamu. Hili alilosema la NIDA tayari na mimi nilikushatoa maelekezo, kwa sababu liko ndani ya halmashauri yake na mengine yote, lakini tunaomba sana wizara, yale yako ndani ya uwezo wa wizara, basi mtusaidie.
Niseme tuna changamoto kubwa sana ya baraza la ardhi la wilaya. Kuna migogoro imeibuka hivi karibuni, maeneo ya serikali wanaibuka watu wanasema ni ya kwao, lakini nguvu, unashangaa nguvu wanayopewa na baraza la ardhi la wilaya, wanaonekana kwamba wao ni halali kuichukua ile ardhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeshuhudia juzi kwenye ziara yako pale Nyida, imeonekana kwamba ile eneo ni la serikali, lakini wakazuiliwa kwamba msifanye chochote. Wale walioshtaki kwamba eneo lao wanajenga nyumba, nyumba zimefika usawa wa renta, na wengine walishapaua wako mule kwenye eneo la serikali, lakini zahanati imejengwa inatarajiwa kukamilika, eneo la zahanati limechukuliwa, baraza la ardhi wapo. Lakini kesi hizi sasa, cha kushangaza, zinakaa miaka haziishi, migogoro hii ya ardhi. Unajiuliza ni nini? Pale Mwarukwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulifanya ziara, zahanati ya Mwarukwa iko ndani ya eneo la serikali ambalo lilikuwa eneo la mifugo, ilikuwa ranchi kwa zamani. Aliyekuwa mlinzi wa kipindi kile amejimilikisha kwamba eneo ni la kwake, alishafariki, lakini watoto wanasema ni mali yao. Wameshtaki, wanasema mali yao, lakini wanapewa nguvu na baraza la ardhi la wilaya. Baraza la kata wamesema, wametaja Hatuwezi kutoa hukumu kwa sababu ndani ya eneo hili linalolalamikiwa kuna taasisi za serikali. Kuna bwawa ambalo limekarabatiwa kwa fedha za Mama Samia milioni 693 zimekarabatiwa, wanasema ni la kwao. Zahanati iko mle, josho la mifugo liko mle, nyumba za mifugo kwa kipindi hicho ambazo ziliachwa enzi za hifadhi hiyo ya mifugo ziko mle, sekondari ya Mwarukwa iko mle, senta ya Mwarukwa ambayo walimega serikali ya kijiji wakasema tuwe tunapata huduma karibu, wakatengeneza eneo wakasema tukate viwanja vidogo vidogo ili tupate maduka. Watu 35 wameshtakiwa, lakini huyu anayelalamika hajazitaja zile taasisi ambazo ziko ndani ya eneo, anawataja watu 35 ambao wako kwenye senta. Maana yake akishinda anasema na taasisi ziondoke, lakini baraza la wilaya wanawapa nguvu.
Kuyasema wale wote ambao watashindwa kuendana na kasi ya haya ninayoelekeza, siamini na sitopenda waendelee kuwa watumishi wa Wizara ya Ardhi. Mkuu wa Mkoa, nimekusikia katika maelezo yako ukiwapongeza maafisa ardhi wanaofanya vizuri. Nikaendelea kusikiliza hotuba yako kama itakuwa na kipengele B, lakini ukakwamia hapo. Sasa unapojua kusoma, ujue kusoma between the lines. Kama mkuu wa mkoa anapongeza maafisa ardhi wanaofanya vizuri, haihitajiki yeye mwenyewe aseme kwamba wako maafisa ardhi wanaofanya vibaya. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe amesha qualify, anawapongeza wale wanaofanya vizuri, maana yake ndani ya ukumbi huu wako watu wanaofanya vibaya. Na mimi niseme, wala sina muhali, wala wanaofanya kazi na mimi wananifahamu. Anderson huyo alikuwa Ilala akiwa mwanasheria, mimi nikiwa naibu meya, anafahamu. Tutashughulikiana hapa, tutaenda kwenye chai tutacheka, kwa sababu hatushughulikiani kwa maana mimi na nia mbaya na mtu. Zaidi ya Anderson hapa, sijui watu wangapi nawafahamu, kina Mamdeni ambao tunafahamiana rasmi, kina Mboni ambao tunafahamiana binafsi, lakini wengine hatufahamiani, tukutana kwenye kazi. Lakini na hawa ambao tunafahamiana binafsi na kina Cherehani, bahati mbaya tumekutana kwenye kazi. Huyu Cherehani ni rafiki yangu, lakini hapa hatujaja kwenye urafiki. Urafiki unaweza kushikana mikono kwenye ngazi wakati unashuka. Huyu anawakilisha wananchi wa Ushetu, wananchi ambao ni wapiga kura wake, wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi na wapiga kura wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi mwenyewe nisipoenenda vizuri, akija bungeni hatokubali urafiki wetu utengeneze mazingira ya kufanya wananchi wake wa jimbo lake ambao yeye anawakilisha wapate tabu. Na akifanya hivyo atakuwa hawatendei haki wala wananchi, wala akitendee haki chama ambacho kimempa dhamana ya kuwakilisha wale wananchi bungeni. Kwa hiyo niwaombe sana. Niwaombe sio kwa maana ya kwamba nawabembeleza, niwaombe kwa maana ya neno la kiungwana. Tubadilike, tufanye kazi ya kuwahudumia wananchi.
Ni season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.